Vijana wengi hawana unyenyekevu, wanajivuna. Vijana wengi wanatanua. Ujana ukichanganya na pesa zikikubali zinazalisha kiwewe. Kijana anakuwa na kiwewe. Ujana ukichanganya na pesa huzalisha kiwewe kizito. Wanatumia nguvu zao kujivuna, kutukana, kuongea ovyo. Mojawapo ya mambo yawezayo kumwangusha kirahisi kijana ni kuanza kutukana tukana watu ovyo. Kwa hakika katika maisha yetu lazima tuwaonye vijana waache kuongea lugha mbaya. Lazima msurprise Mungu. Midomo yao itumike katika kuimba, kumwimbia Mungu. Waimbe kwaya. Wasipende tu uhuni uhuni, kwenda kuingia tu kwenye disco. Unajua ukiwa kuna ule usemi unasema piga kelele. Sasa unaweza ukarudi kanisani. Tunafahamu ule wimbo? Mpigieni Mungu kelele za shangwe, ndio ukaja kupiga kelele kwa namna nyingine. Kuna tuni nyingine, piga kelele. Sasa ukaja kurudia mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Naona? Kwa hiyo penda kuimba, msurprise Mungu. Tumia mdomo wako kumtukuza Mungu. Pia vijana, mtumie pesa zenu kwa ajili ya mambo mazuri, sio kufanya betting. Hapa ndio utamfanyia Mungu surprise. Mungu anapenda vijana watakaomfanyia surprise. Ukweli ni kwamba tusipokazana kweli kuambieni ninyi vijana, dunia inawaiba haraka sana. Dunia ina mpango, inawaiba. Siku hizi kuna program mbalimbali zimeanzishwa ambazo zinaiba vijana kwa haraka sana.